Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha hapa kila siku na kila wakati. Unaweza ukawa una kazi alafu kwenye kazi yako ukapewa kazi nyingine. Hicho ndicho ambacho kinaweza kuweza kutokea. Sasa hicho kimetokea ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya benchi la ufundi ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga kuweza kumpatia majukumu mengine mapya kiungo ndani ya timu hiyo, na lengo likiwa ni kuendelea kuweza kutengeneza timu ambayo ni bora zaidi na kuendelea kuweza kutengeneza mawasiliano ya mchezaji na mchezaji, lakini pia mchezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya timu alafu ukapewa majukumu mengine. Sasa nitakufahamisha hapa jinsi ambavyo mambo yanaweza kuweza kugeuka wakati wowote, na unaweza ukawa unajiaminisha kwamba wewe hapo ndo safi, lakini inaweza ikaja kitu kingine ambacho hukutarajia kwamba kitakuja. Karibu sana, mimi nikufahamishe mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko vizuri kuendelea kuweza kufuatilia taarifa kila inapotokea, basi nakuja kukufahamisha, unakuwa wa kwanza. Jiunge tu kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu kipi ambacho kimetokea ndani ya Yanga. Benchi la ufundi linaendelea na kazi yake na Juma Mwambusi anaendelea na majukumu yake ambayo aliweza kuweza kupatiwa ndani ya kikosi hicho, na Mwambusi ameamua kufikia uamuzi wa kuweza kutoa majukumu mapya kwa kiungo wa katikati, na mzungumzia Haruna Kidhimana Fadhili Niyonzima ambaye ametajwa kwamba jukumu jipya ndani ya kikosi hicho ambacho amepewa na Bwana Juma Mwambusi. Mwambusi amempa kazi ya ukalimani kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Haruna Niyonzima kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na winga Tuisila Kisinda, raia kutokea nchini Kongo, ambaye Kisinda kwa mujibu wa taarifa ni kwamba yeye hafahamu lugha ya Kiswahili wala hafahamu lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni changamoto imekuwepo hapo. Sasa Niyonzima ni mtu ambaye anafahamu vizuri lugha zote hizo mbili. Kwa hiyo amepewa jukumu hilo kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu na pia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wachezaji wenzake. Amekuwa akimtumia kiungo huyo kufikisha maelekezo yake kwa winga huyo ili kuweza kufuata anachotaka kocha au kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanywa na mchezaji huyo. Na Niyonzima alifanya kazi hiyo katika mchezo wa ambao walicheza Yanga dhidi yao na Biashara United. Alionekana akifanya kazi kubwa sana ya kuweza kutoa maelekezo kutoka kwa kocha na kupeleka kwa Tuisila Kisinda, na pia tulimwona Niyonzima akiinuka kwenye benchi na kwenda kumtafasiria Kisinda kila alipokuwa ameitwa na kocha huyo kupokea maelekezo yake, kwa kuwa anatumia lugha ya Kifaransa na Kilingala peke yake. Ndizo lugha ambazo anazielewa na ndio lugha ambazo Tuisila Kisinda anazizungumza. Sasa Niyonzima yuko vizuri kwenye lugha zote hizo, kwa hiyo kocha ameona amtumie, na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi la timu hiyo, Niyonzima amekuwa akitumika kumfikishia maagizo winga huyo kutokana na kutumia Kilingala na Kifaransa ambayo anaitumia pia Niyonzima, au ni lugha ambayo Niyonzima anaielewa vizuri sana. Kwa hiyo msaada umepatikana. Unaweza ukawa ndani ya timu alafu ukapewa kazi nyingine, yani upo kazini alafu kazi nyingine ikaja. Hicho kinawezekana na mambo kama hayo yanatokea. Mwambusi kwenye michezo miwili, mchezo mmoja ameshinda, mchezo mmoja akatoa sare, na ni kama miezi miwili hivi toka miezi miwili imepita, na tumeshuhudia Yanga sasa imeanza kupata tena tabasamu katika matokeo baada ya kuwafunga Biashara United. Waliwafunga Biashara United, lakini pia wamewafunga Gwambina. Na ukiangalia kabla ya michezo hiyo Yanga kuibuka na ushindi ilikuwa mara ya mwisho ni Februari 20 mwaka huu pale walipowafunga Mtibwa Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa ushindi huo ambao wameendelea kuweza kupata kwenye michezo mbalimbali, kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, watu wengi wameona kwamba kuna kitu kimeongezeka hata kwenye mchezo uliopita na kuna mabadiliko ndani ya timu na kulinganisha namna ambavyo walicheza kwenye michezo mingine iliyopita. Sasa wasiwasi umeanza kuondoka na kuongeza zaidi kwamba wachezaji wamebadilika kiuchezaji, na hiyo inatajwa kwamba imetokana na mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na Bwana Juma Mwambusi ndani ya kikosi hicho, ambapo tulishuhudia baadhi ya wachezaji wakifanyiwa rotation kwa maana ya sura mpya ziliweza kupewa nafasi na kuweza kucheza, na wamekuwa hawachezi mara kwa mara, huku mashabiki pia wameonekana kuweza kuridhishwa na mabadiliko baadhi ambayo Mwambusi alikuwa akiyafanya, ikiwemo katika safu ya ulinzi na pia hata katika safu ya kiungo na kule mbele. Kwa mfano kwenye safu ya ulinzi tumemshuhudia Dickson Job kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, lakini tulimshuhudia mtu kama Abdallah Shaibu Ninja ambaye kwa kitambo kirefu alikuwa hajaonekana, na ukiangalia utaona kwamba ni kweli kuna mabadiliko ama kulikuwa kuna kitu cha tofauti na michezo mingine. Kwa hiyo Mwambusi ameendelea kuweza kutazamwa na wengi wanaamini kwamba Mwambusi atafanya vizuri licha ya kwamba kuna ujio wa kocha mpya sasa hivi. Amekuja kocha mpya wa Yanga ambaye ataifundisha klabu hiyo. Naendelea kuweza kufuatilia kama kibarua kimeanza rasmi au mambo yako vipi, ila kocha mpya ameshakwisha kuweza kuwasili nchini kwa ajili ya kuanza kibarua chake ambacho ameitiwa. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda, na nitoe big up sana kwa Msafiri Thomas. Haya, Msafiri Thomas, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Pia big up sana kwa Juma Misayo kuendelea kuweza kutufuatilia, Bwana Juma Misayo. Big up pia kwa James Siliwamba, James Siliwamba, asante, big up sana kwako. Malko Bulili nimekuona. Big up pia kwa Joseph Mbwiga kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu big up pia kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, Zerunamo Najimba CU na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuyaacha maoni yao. Nitaendelea kuweza kuyapitia, kuweza kuyafanyia kazi pia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.